بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال المحدث العصر الشيخ الألباني رحمه الله تعالى في كتابه صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم: الصلاة على المنبر. الصلاة على المنبر، kuswali juu ya mimbar, kuswali juu ya mimbar. Qala rahimahullahu ta'ala, akataja hadithi: wasalla sallallahu alayhi wasallam marratan ala al-minbar, aliswali Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya mimbar. Wa fi riwaya annahu dhu thalathi darajat, ni mimbar iliyokuwa ina daraja tatu kama hii iliyoko mbele yetu. Yani mimbar aliyoswali juu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa na daraja tatu kama ilivyo hii hapa mimbar ya Masjid Bilal. Qala faqama alayhi fakabbara wa kabbara an-nas wara'ahu wa huwa ala al-minbar. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama juu ya mimbar, yani kwenye hii daraja ya kwanza. Fakabbara, akapiga takbir kuswali, wakabbara an-nasu, na watu wakapiga takbira ya kuswali, yani takbiratul ihram. Wa huwa ala al-minbar, na yeye akiwa pale juu ya mimbar sallallahu alayhi wasallam. Qala, akataja riwaya nyingine, thumma raka'a wa huwa alayhi, kisha akarukuu Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa bado yuko juu ya mimbar. Thumma rafa'a, kisha akanyanyuka kutoka kwenye rukuu. Fanazala alqahqara, akashuka kinyume nyume, kashuka kinyume nyume Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatta sajada fi asli almimbar, akashuka chini ya ardhi akasujudu kwenye nini? Mimbar. Thumma aada, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akainuka tena juu. Fasanaa fiha kama sanaa fi rakati alula, akaswali raka pili kama alivyoswali kwenye raka ya kwanza. Hatta farigha min akhir salatihi, mpaka alipomaliza mwisho wa swala yake kumaliza. Thumma aqbala ala nnas, mahallu shahid ni hii. Kisha akawaelekea watu akawaambia, innama au thumma qala faqal ya ayuha nnas, akawaambia enyi watu, innama sana'tu hadha lita'tammu bi, nimefanya hivi ili muniige, walita'allamu salati, na mujifunze namna ninavyoswali. Tayib, hapa hii masala ya kuswali juu ya mimbar, Sheikh Al-Albani ameashiria ishara kwamba ni sunna na jawazi ya kuswali juu ya mimbar. Kuna hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Sahal asema, idha amma ar-rajulu al-qauma fala yaqumanna min makanin arfa' min makanihim. Wazi, hii ni hadithi. Mtu akiongoza watu akiwa imam, basi asiwe sehemu ya juu. Kwa hii ni nahi, na hii ni fi'li ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume aliswali juu ya mimbar, lakini kuna hadithi idha amma ar-rajulu al-qauma fala yaqumanna min makanin arfa' min makanihim, asiswali sehemu ya juu ambayo itakuwa zaidi ya maamuma wake. Yani mtu akiswali afaa imam na maamuma wawe sawa sawa. Hapa maulama kwa madhhab zote nne wakasema ni makruh kwa imam kwa hadithi hii kuswali juu ya nini? Sehemu ya juu kuliko maamuma wake. Na maulama wengi wakaenda ikiwa atafanya vile kwa kibri, yani yuko juu kwamba kujiona yeye ni imam, akafanya kwa kujiona, basi batalat salatu, sala yake yafanya nini? Yabatilika. Kwa hiyo maulama wote wakasema ni makruh Lakini japokuwa madhhab ya Hanabila wana kauli tatu. Nataja hizi aqwal, Sheikh Al-Albani amekusudia kutaja hadith kubainisha sala kila kipengele kwa hadith, lakini sisi ni tulabul ilm, tubainisha aqwal nyingine za ulama ili ifahamike, mtu sije akasikia hii kauli akaona amekhalifu sunna. Hanabila wana kauli tatu. Kauli ya kwanza wakasema ni karaha kama wengine. Kauli ya pili kwamba si karaha kwa hadithi hii kwamba mtume aliswali juu ya mimbar. Kauli ya tatu na ni aqrab ila sawab, ndio kauli ya Shafi'ia kwamba ni makruh isipokuwa in arada at-ta'lim. Na hapa mafuqaha wameafikiana kwamba ikiwa makusudio ni ta'lim fala ba's, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nas inma sana'tu hadha lita'tammu bi wa lita'allamu salati. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali juu ya mimbar kwa nini? Je, aliswali kwa kuwa ile kuswali juu ya mimbar ni sunna, ama aliswali sehemu ya juu ili watu wamuone vizuri namna anavyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wazi? Safuqaha wakasema alifanya kwa ajili wamuone yuwafunza namna ya kuswali, sababu akiwa chini labda wale walioko nyuma hawamuoni vizuri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, fuqaha al-arba waashiria kwamba Mtume aliswali juu ya mimbar, madhahib zote nne aliswali juu ya mimbar kwa ajili ya taalim. Kwa hiyo ikiwa na wewe utaswali kwa ajili ya kuwafunza watu, hapo ni sunna, lakini kuswali bila haja ni makruh, japokuwa sala ni jawaz, tofauti na kauli ya wengine kwamba sala yabatilika. Wakasema kwamba swala itabatilika ikiwa mtu ameswali juu ya mimbar bila nini? Bila dharura. Lakini usahihi swala haibatiliki, lakini ni aula mtu kutofanya hivyo isipokuwa akikusudia taalim, isipokuwa akiwa amekusudia kuwafunza watu namna ya swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Khilaf ya madhhab adh-Dhahiriyya na Ibn Hazm kwenye Al-Muhalla asema, yani yeye waona jawaz imam kuwa juu, yani kwa aina yote mutlaqan, sawa sawa yafundisha mafundishi ni jawaz. Na Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi amemili na kauli hii ya adh-Dhahiriyya na kina Ibn Hazm kwamba yafaa wakati wote kwa hii hadithi. Na ama hadith hii idha amma ar-rajulu al-qauma fala yaqumanna min makanin arfa' min makanihim, ni hadith ambao wameidhoofisha waliosema haisihi, na ni sahihi kwamba ni dhaif. Yani usahihi hii hadithi ni dhaifu kweli, kwa sababu infarada bihi Ziyad ibn Abdullah al-Bukai, huyu ni dhaif. Kwa hiyo kwa infiradi ya Ziyad ibn Abdullah hii hadithi ni dhaif. Kwa hii hadithi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali juu ya mimbar ndio sahihi, hii ya kukataza ni nini? Ni dhaif. Wengine wakasema hii ni fi'l na hii ni kauli. Ingekuwa hii ni sahihi, basi ingekuwa hii ya kukataza ina nini? Ina nguvu. Lakini kwa kuwa ni dhaif, sasa hadithi zilizoko mbele yetu kuhusu kuswali sehemu ya juu ni hadithi hii ya kuswali juu ya mimbar ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mahallu nizaa ni hichi kipande, innama sana'tu hadha lita'tammu bi wa lita'allamu salati, nimefanya ili ni muniigize ninavyoswali na musome namna ya swala yangu mujifunze. Kwa hiyo kuonesha Mtume alifanya vile kwa ajili ya taalim, si kwamba ni sunna yenyewe, la, ni kwa ajili ya taalim. Ndio maana fuqaha wakafahamu madhhabi zote wakasema yukrah, kwa sababu mtu hawezi kusema Shafi'ia ama madhhab zote wamesema makruh, wamekhalifu nini? Nas. La, ni fahamu, hawajakhalifu nas. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kwa dharura. Na haya ni masala pia angaliwa katika nawazil, yaangaliwa katika masala ya ni katika nawazil, hasa zama zetu, mathalan kama Masjidul Haram, sengine imam hasa wakati wa haj ukiwa na ziham, watu wafanya tawaf ni wingi, imamu ya juu yasalisha juu.
Hiyo ni aks. Ama bil aks, imam sengine wa chini wengine waswali juu, msikiti wa gorofa. Na hii maarufu kwenye zama zetu. Yani mtu misikiti mingi ya gorofa wengine waswali juu na imamu yuko chini. Je, yafaa yani imam awe chini maamum awe juu? Shafi'ia hawakutofautisha baina al-imam wal ma'mum, wakasema yote ni makruh, haifai. Yachukiza imam ama maamuma kuwa juu ya mwingine, yafaa wote wawe sawa. Isipokuwa Shafi'ia kwenye vitabu vyao kisomwa wanafanya tafsiri, isipokuwa iwe ni kwa haja. Haja mfano gani? Iwe mfano yani haja ya kwamba yataka tabligh sauti, yani imam labda akiwa chini sauti haiwafikii wengine, kabidi aswalishe juu. Mathalan msikiti ni mkubwa ni mpana, moto umepotea na labda kule mwisho sauti haifanyi nini, haifiki, imamu akawa juu ili watu wa nyuma wafanye nini, wamuone, na sauti yafika kwa haraka zaidi ikiwa imamu takuwa yuko juu. Kwa hali kama hii haina shida. Na mfano mwingine ama haja nyingine ni mfano wa haja hii tuliyotaja, iwe ni kwa ajili ya taalimi nas, yuwasali na watu ni wingi, labda mathalan wafundisha na halaka ni kubwa, yataka kuonesha watu namna ya kuswali, ikafika wakati wa swala faradhi akaswali kwa tatbiq juu ya kitu ili watu wajifunze ile swala inavyoswaliwa. Hapa haina shida. Hizi ni katika hajat na darurat ambazo Shafi'i ameziona mtu yafaa kuswali juu ya mimbar. Kwa hiyo almuhim hizi hadithi ambazo ameziashiria Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi alikuwa yuamili kwamba ni sunna mutlaqan kuswali juu ya mimbar. Wallahu a'lam, ile ambayo tarajjah wallahu a'lam ni sunna ikiwa ni liajli ta'limi nnas kama alivyofanya nani Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini si sunna yani mutlaqan kwamba uswali tu anytime juu ya mimbar. Wallahu a'lam. Kwa hizi hadithi alizozitaja Sheikh, inni sanatu hadha litatamu bi wa lita'allamu salati, kwa hiyo nimefanya ili kuwafunza swala yangu. Tayib. Kisha musannif rahmatullahi ta'ala alayhi akataja as-sutra wa wujubuha, sutra na uwajibu wake. Sutra ni chenye kukuzuia baina yako na mwenye kupita baina ya pale unaposujudu kwenye sala. Yani mtu akisali afaa aweke sutra. Na Sheikh Al-Albani kwenye haya masala wallahu alam amepatia, na sio kwamba tumhukumu sisi, si wa kumhukumu shekhe, lakini kulingana na adilla, manake fuqaha al-arba'a wote wanaona kwamba sutra ni sunnatun muakkada, ni mustahab kusali kwenye sutra. Lakini Sheikh Al-Albani hapa sema as-sutratu wa wujubuha, kuonesha uwajibu wa sitra. Na adilla ambazo amezitaja Sheikh Albani zina quwwa kwamba sutra ni nini? Ni wajib. Amma fuqaha al-arba'a, bal wengine wamenukuu ijma' ya kwamba ni mustahab, ni mustahab, na wamenukuu ijma' ya istihbab, bal waliponukuu hii ijma' wakataja katika dalili walizozitegemea kwamba ni mustahab ni hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema aqbaltu rakiban ala himarin atan, asema ilikuwa nimeenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam napanda punda wa kike. Himar atan ni punda wa kike. Wa ana yawma idhin qad nahaztu albulugh au nahaztu alihtilam, alikuwa shabalighi. Ibn Abbas asema alikuwa karibia kubalighi. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko Mina, yusalli ila ghairi jidar, aswali na mbele yake hakuna nini, ukuta. Hii hadithi wakasema ni dalili kwamba mtu aweza kuswali bila sutra, lakini wallahu alam lam yatabayan wajhu ad-dilala, kwa sababu amesema ila ghairi jidar, hakusema ila ghairi sutra. Huenda alikuwa si ukuta lakini ni ukaza Ama hirba ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitumia kama atakavyoashiria Sheikh Al-Albani. Kwa hiyo madhahibu al-arba wallahu alam, usahihi ni kauli ya maulama wengine na miongoni mwao Sheikh Al-Albani kwamba ni wajib kuswali mbele ya nini? Sutra. Yani ukiswali lazima kuwe na kitu mbele yako, na miqdar ya kile kitu as-sahih min aqwali ahli al-ilm hata la ufasil ni qadri ya dhiraa. Wengine Ahnaf waona ni robo dhiraa, wengine nisfu dhiraa, lakini usahihi yafaa kiwa urefu wake ni kiwango cha dhiraa, dhiraa moja. Yani kile kitu ambacho kiko mbele yako kiwe angalau ukubwa wake ni urefu wa dhiraa, kisiwe chini ya hapo. Na hapa ndio utapata wanawake wengi makosa wanayofanya, swali weka leso mbele. Ama utaona mwanamke ataka kupita mbele ya mtu anayeswali, yachukua leso yake yuibwaga, yupita, kisha yuitukua mwenyewe. Haya yafanywa, hii si sahihi. Mtu hafai kupita, tafuta njia ya kupita nyuma yake. Kwa hiyo sutra yafaa iwe miqdar ya dhiraa moja. Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi ashiria kwamba sutra ni wajib, ni wajib mtu kuswali mbele yake kuwe na sutra, asiswali sehemu open. Yani siwe sehemu baina yako na sutra kuna umbali, kama mtu akaja msikitini akaswali safu ya pili ama ya tatu, ukuta uko mbali, hakuna kitu chochote, hii ni makosa. Qala, na dalili asema kana sallallahu alayhi wasallam yaqifu qariban min as-sutra, ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisimama karibu na sutra. Fakana bainahu wa baina aljidari thalathatu adhru', ilikuwa baina yake Mtume sallallahu alayhi wasallam na ukuta ama sutra ni dhiraa tatu. Yani pale aliposimama mpaka pale ile sutra ilipo ni miqdari ya dhiraa tatu. Na hapa wakadiria, ina maana uanze kutembea na futi, sianze kuja kwa msikitini na futi wapima dhiraa tatu. Yani wakadiria paka hapa, yani ukiswali mfano hapa kwenye safu mpaka hapa ukutani ni dhiraa tatu takriban. Kwa baina yake na Mtume sallallahu, baina ya sutra na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali akisimama ni baina ya thalathatu adhru'. Qala wa baina mawdi' sujudihi wal jidar mamarru shah, na baina anaposujudu, yani akisujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam yakaribia kuikaribia ile sutra, yani pia alikuwa haigusi karibu ile sutra akaigonga. Yani baina yake na sutra Mtume sallallahu alaihi wasallam akisujudu ilikuwa ni miqdar ya kupita mbuzi. Mbuzi iweza kupita sehemu ndogo, si kubwa sana. Yani isiwe ile sutra iko karibu sana, yani ukisujudu iwe iko mbele kidogo kiasi ya kwamba mbuzi aweza kupita. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali namna hiyo, akiweka sutra mbele yake, kisha akijalia yani baina yake na sutra anaposujudu ni mamarrusha. Wa kana yaqul, na hii kuonesha dalili ya uwajibu wa sutra, la tusalli ni amr illa ila sutra. Kwa hiyo dalili waliotegemea madhaibu al-arba'a, na hii ina quwwa, hii ni nahi, ama ile ni ihtimal na kwamba alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yusalli ila ghairi jidar, haijasema ila ghairi sutra. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tusalli illa ila sutra, usiswali isipokuwa iwe mbele yako kuna nini? Kuna sutra. Usiswali, Mtume amekataza. Wala tada ahadan, na baada ya kuosheka sutra manake la tada ahadan, usimwache yoyote yamurru baina yadaika, apite mbele yako. Yani baina yako na sutra usimwache mtu akupite. Na hapa ni wakati gani? Wakati wa swali peke yako, ama ni imam. Ama ukiwa ni maamum, basi sutra yako yabebwa na nani? Na imam. Yani ukiwa ni maamum, yani mfano swala ya swaliwa, imam hapa kuna ukuta mbele yake, kuna sutra. Mtu akipita katikati ya safu, mathalan msikiti umejaa na mtu ahitajia kwenda kutawadha kule, akapita katikati ya safu, haivunji swala wala haina shida, wala hapa hakuna makatazo. Ikiwa mtu yuko nyuma ya imam, basi sutra yake ni sutra ya nani? Ya imam. Ama ikiwa mtu yuswali peke yake na ameweka, ama ni imam na ameweka baina yake na baina Ya kusujudu kwake sutra. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ukifanya hivyo, la tadaa ahadan yamurru baina yadayk, usimuache mtu apite mbele yako. Fa in aba, ikiwa atakataa, yani umemzuia akalazimisha kupita, falyuqatilhu, basi apigane naye, kiweza mpige ngoto, kama una nguvu mvute mashati, msukumilie mbali huko, kama humwezi mwache. Jaribu, ukiona mkushinda na wajua huyu bwana akinipiga ngumi itakuwa balaa kubwa zaidi, tafuta njia nyingine, ima umblock, yani upige step apite kwa nyuma, wazi, yani umemwona labda atakushinda, mblock kwa mwili, yani simama mbele ili apite kwa nyuma yako. Fa inna ma'ahu alqarin. Kwa nini upigane naye? Kwa sababu si yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa inna ma'ahu alqarin, yule anayefanya kitendo kile ni nani? Ni yule qarini wake, yule shetani wake. Kila mmoja wetu ana shetani, kila mmoja wetu ana jini. Hakuna mtu ambaye hana jini, kila mmoja anao. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna mmoja kati yenu isipokuwa ana jini, ana qarin. Ndio ile waqala qarinuhu rabbana ma atghaytu. Qarin atakuruka siku ya kiyama, si mimi, wewe mwenyewe. Ma atghaytu. Kila mmoja wetu ana qarin. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa hata anta ya Rasulullah, hata wewe pia una qarin? Akaambia hata ana illa anna Allah a'anani alayhi fa aslam au fa aslamu au fa aslama. Wazi? Yani illa anna Allah a'anani alayhi fa aslama, yani yule qarini wangu akaslimu. Ni riwaya ya kwanza. Na dhubita fa aslamu, isipokuwa Allah amenisaidia nasalimika na vitendo, yani aiwa tashwishati zake na kutaka kunipoteza kwake. Mtume peke yake ndo alikuwa ameokolewa. Yeye pia anaye qarini, lakini qarini wake alikuwa hampotezi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sote tuna makarini. Kwa hiyo mtu asikudanganye sijui yule na watu wa kitwa, mambe kila mtu ana wake. Danganya na watu kwamba sijui ana watu wa kitwa, yuwaona haoni lolote, mrongo. Kila mtu ana mtu wake wa kitwa. Kwa hiyo qarin ndio yuamwamrisha mwanadamu kufanya nini? Kuharibu swala ya mtu, kupita mbele ya mtu. Kwa hiyo ukimwona mtu yuwalazimisha kupita mbele ya swala yake, jua si yeye, ni ule ibilisi wake, yule shetani ndani ya kichwa yamsumbua apite mbele yako, kwa sababu anabidii kuharibu ibada za watu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu akikataa kupita pigana naye, na ikiwa atakataa pigana naye kwa sababu gani? Kwa sababu ana qarin, sababu ana qarin. Wa yaqul sallallahu alayhi wasallam, na Mtume asema idha salla ahadukum ila sutratin, ikiwa mmoja wenu atasali kwenye sutra, falyadnu minha, basi aikaribie ile sutra, asiwe mbali sana. Yani usiwe safu ya pili hapo ikawa sutra yako ni ukuta, la, lazima uwe karibu na ile sutra yako. Kwa nini? La yaqta'u shaytanu alayhi salatah, kwa sababu shaytani asije akamkatia sala yake. Na hapa za kuwa shaytan mwanadamu na shaytani jini. Sababu shaytan maana yake ni shaytan ni yoyote, mwanadamu pia ni shaytan na jini pia za kuwa shaytan. Ni shaytan ni kila mwenye ambao vitendo vyake ni vibaya, huu ni shaytani. Yani ukiwa ni muovu kwenye vitendo vyako, wewe ni shaytan. Ndio maana shaytan kwenye lugha. Na dalili kwamba shaytan kuna majini na wanadamu ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatina al-insi wal-jinn, mashetani wa kibinadamu na mashetani wa kijini. Kwa hiyo kuna mashetani wa kibinadamu na mashetani wa kijini. Kwa hiyo hata mtu anapolazimisha kupita ni shetani, ni ushetani. Ukifanya kitendo chote kiovu, ukiwa muovu, we ni shetani. Kwa shetani si jini. Kuna majini mashetani na kuna wanadamu mashetani.
Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu asipite mbele yake kwa sababu aeke sutra, kwa sababu shetani asimkatie swala yake, bimaana apite mbele ya sutra ama nyuma ya sutra. Sallallahu alayhi wasallam. Wa kana ahyanan yataharra as-salah 'inda al-ustuwana, na ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam sengine akifanya bidii asali kwenye nguzo allati fi masjidihi, ambayo ilikuwa kwenye msikiti wake. Yani ikiwa labda amehitajia kuswali swala nyingine si imam, basi yaswali kwenye nguzo ile misikiti ambayo ina nguzo, basi yafanya sutra yake na ile ustuwana, ile nguzo. Kwa muhimu hizi zote ni kuonesha kwamba mtu yuwafaa asali mbele yake kuwe na sutra, sawa sawa itakuwa ni nguzo, sawa sawa itakuwa ni ukuta, sawa sawa itakuwa ni chochote ambayo ni miqdari ya dhiraa, ni kiti, ni meza, ni mtu. Na umekosa sutra, mtu yuko mbele yako pia ukamfanya ni sutra yako. Almuhimu usiswali sehemu ambayo ni open bila sutra. Qala wa kana idha salla fi qada'in au afwan wa kana idha salla fi fada'in laysa fihi shay'un yastatiru bihi gharaza baina yadayhi hirba. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali kwenye uwanja, yani fadha, sehemu iliyo open, ni jangwa, ni sehemu ambayo hakuna nyumba, ni open na hakuna chochote cha kujistiri nacho, yani kuifanya sutra. Gharaza baina yadayhi hirba, ilikuwa akiweka ile hirba yake, ule mkuki mdogo to hirba, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akidunga ule akifanya ni sutra yake. Fasalla ilaiha wannasu waraa, na watu walikuwa wakiswali nyuma yake. Wa ahyanan kana yu'arridu rahilatahu fayusalli ilaiha, na ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sengine akimweka mnyama wake na akiswali, yani kama ngamia, akimfanya yule mnyama kama ni nini, sutra yake. Qala Sheikh, wa hadha khilafu salati fi a'tani al-ibl, na hii ni tofauti kuswali kwenye zizi la ngamia, haifai kuswali kwenye zizi la ngamia. Fa innahu sallallahu alayhi wasallam naha anha, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kuswali kwenye mazizi ya ngamia, lakini kumfanya ngamia ndio sutra, si kwenye zizi lake, haina shida. Wakana ya'khudhu ar-rahl fayu'addiluhu fayusalli ila akhiratihi, na ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sengine akichukua mnyama wake akimsimamisha kisha akaswali nyuma yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakana yaqul idha wada'a ahadukum baina yadayhi mithla mu'khirati ar-rahl falyusalli wala yubali man marra wara'a dhalik. Mtume sallallahu alaihi wasallam kayosema, mmoja wenu akieka baina ya, yani mbele yake mfano wa mu'khirati ar-rahl, mfano wa mu'khirati ar-rahl ni kile kibao kinachokuwa juu ya ngamia, ile mtu akipanda ngamia yategemea, mfano wa kile na kile cha karibia dhiraa. Kwa hiyo hii ndio istidlal maulama wakasema kwamba yafaa iwe mfano wa dhiraa moja, kwa sababu Mtume anasema mithl mukhirati ar-rahl, na mukhirati ar-rahl ni miqdari ya dhiraa moja. Mtu akiweka kile kiasi ya dhiraa moja ikawa ni sutra yake, falyusalli, basi asali, wala yubali man marra waraa dhalik, na asijali yule atakayepita nyuma ile sutra, sio katikati, si baina yako na ile sutra. Mwenye kupita waraa ile sutra basi haina shida yoyote. Wasalla marratan ila shajara, na mara nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya sutra yake ni mti. Wa kana ahyanan yusalli ila sariri wa Aisha radhiyallahu anha muttaji'atun alayhi tahta qatifatiha. Ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiswali juu ya ama akiswali mbele yake ni kitanda, na Aisha radhiyallahu anha amelala, yani amelalia kile kitanda, tahta qatifatiha, chini ya qatifa, imma godoro lile tandiko la kitanda, ikawa Aisha yualala pale Radhiyallahu anha, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa yuwasali pale. Wakana sallallahu alayhi wasallam la yad'u shay'an yamurru baina yadayhi wa baina as-sutra, ilikuwa haachi Mtume sallallahu alayhi wasallam chochote ambacho kitapita baina yake na baina ya sutra kikizuia. Faqad kana yusalli idh ja'at shat tas'a baina yadayhi fasa'aha hatta alzaqa batnahu bil ha'it wa marrat min wara'i. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Sheikh Al-Albani asema Mtume sallallahu alaihi wasallam hii hadithi ilikuwa haachi chochote kipite mbele yake, chochote. Nakira fi siyaqi an-nafi, la yad'u shay'an fi al-umum, haachi chochote kipite baina yake na baina sutra. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yusali, idh ja'at shatun tas'a baina yadayhi, kaja kimbuzi mbio kambe chataka kupita kwa mbele, fasa'aha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakiwahi kabla hakijapita, maana akafanya nini? Akatembea Mtume sallallahu alayhi wasallam hatta alzaqa batnahu bilhait, paka akakibana na ukuta kisipite, kisha kikapita. Wa marrat min warai, kisha yule mbuzi akapita kwa nyuma yake. Na hii yaonesha kwamba kutembea kwenye sala ambapo kwa fungamana na swala haivunji swala. Wazi? Maulama ijma' kama alivyonukuu Ibn Hajar kwenye Fath kwamba ijma' ya maulama kwamba matembezi mingi, kutembea sana kwenye sala za faradhi hubatilisha nini? Hubatilisha sala. Na ikiwa ni amal zafanyika nyingi kwenye swala, lakini zile amal zinazofanyika ni kwa ajili ya maslaha ya swala, haivunji swala. Na haraka ama harakati nyingi kwenye swala, harakati nyingi kwenye swala ndio zavunja swala, lakini haraka kidogo na ikiwa zina mafungamano na swala hazivunji swala. Na haraka kidogo dhabiti yake ni gani? Yani haraka kidogo ni ngapi? Dhabit ya haraka kidogo, yani mtu tuseme huu ana haraka nyingi kwenye swala mpaka afanye haraka ngapi? 9, 10, 20. Fuqaha wamekhtalifiana kwenye dhabit. Asah kwenye madhhab Shafi'ia kwamba dhabit na pia Hanabila, dhabit yurja'u ila al-urf. Dhabit ni urf, ada ya watu, mpaka iwe nyingi mpaka afanyeje? Mpaka iwe nyingi ni mpaka afanyeje? Ama al-Ahnaf wao wakasema dhabit ni ikiwa yule aliyoko mbali ambaye wakutizama, mtu uko mbali alafu yakutizama waswali, awe hana shaka, yani mambo yule hayuko kwenye swala, bimaana una harakati nyingi mpaka mtu ambaye akuona huko kwenye swala. Yani akiwa ana shaka yule, mbona ana haraka nyingi, yoswali ama haswali, basi hizi ni kidogo, mpaka ziwe nyingi kiasi ya kwamba wajua haswali. Ama Maliki wakasema haraka kidogo, wakapigia mifano, mfano mtu kujikuna kwenye swala, hizi ni katika haraka kidogo. Mtu kutembea kwa ajili ya sutra mfano, hizi ni katika haraka kidogo. Na mifano hii, mtu kujibu salamu kwa ishara jaiza, hakuna khilaf baina ulama kwamba ukisalimiwa kwenye swala waweza kujibu kwa ishara, hakuna khilaf. Yani mtu akakusalimia salamu alaikum na uko kwenye swala ukamwambia yani wa alaikum salam, lakini kwa ishara. Bal maulama ni al-Khattabi amenukuu maulama wengi wasema kwamba mtu ajibu kwa ishara. Khilaf kwamba je, ni wajib kurudi kwa ishara ama ni mustahab? Kwa lakini kurudisha salamu kwa ishara, mtu akikusalimia kwenye sala ukamwambia, yani usimwambie wa alaikum salamu, ukamwashiria kumuitikia, haina shida yoyote, haina shida yoyote. Lakini kwa Shafi'ia yani ni mustahab umrudishie kwa ishara, Na baada ya sala umuitikie wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sio baada ya salamu uanze ugomvi. Wewe hunioni kama naswali? Unakusudi sana wewe. Itikia ukimaliza salamu ambie wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haina shida kujibu kwa ishara ikiwa ukimemaliza kusali. Bal inda al-malikia wanaona ni wajib kujibu kwa ishara. Ni wajib inda al-malikia kwamba ujibu kwa ishara. Kwa hiyo hizi ni katika harakati ambazo hazina shida na sala. Ikiwa salamu waweza ukaijibu kwa ishara na ni kharij as-sala, kwa hiyo kufuata sutra ni mimbabi aula. Ikiwa mathalan umeswali uko safu ya pili, alikuwa uko nyuma imam, watu wakamaliza kuswali wakaondoka, mbele yako hakuna tena sutra, tembea uifikie nini sutra, hapo haina shida yoyote, wala hizo si katika harakati ambazo zavunja sala. Ibn Hazm al-Andalusi Abu Muhammad rahimahullahu ta'ala kwenye al-Muhalla ameenda kwamba hata amali ziwe nyingi hazibatilishi sala madama ma'dhunan fihi shar'a, madamu zimeruhusiwa kisheria. Kama kufuata sutra ni jambo ambalo laruhusiwa kwa ajili ya mubahat, ni kufuata sutra, ama kwa ikiwa ni wajib ama ni mustahab kwa kauli yote, lakini kufuata sutra ni katika jambo linafungamana na sala. قال ابن حزم فصح ما قلناه من أن كل عمل أبيح في الصلاة بالنص فقليله وكثيره مباح فيه. Madamu jambo ni mubah kama sutra imekuja nas na ni jambo la fali tekelezwe kwenye sala, basi kwa ajili ukifanya harakati kwa ajili ya sutra, ukifanya harakati kwa ajili ya kumzuia mtu asipite mbele yako ukatembea ili kumblock kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kubloki huyu mbuzi, basi hizi hazivunji sala, hazivunji sala. Kwa hiyo harakati ambazo huwa zavunja sala ni harakati ambazo hazina mafungamano na sala. Wazi? Yani mfano mtu yuko kwenye sala, mara angalia juu, mara yajishika kiuno, mara yarudisha mikono, mara yani ana harakati nyingi ambazo hazina udharura wote na ile swala yake. Hizi zikikithiri zabatilisha nini? Zabatilisha sala. Kwa hiyo mtu akifanya harakati ambazo zina mafungamano na sala haina shida yote, na miongoni mwa dalili ni hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomblock huyu mbuzi. Qala wa salla salatan maktuba fadamma yadahu falamma salla qalu ya rasul Allah ahadatha fi salati shay'un. Mtume sallallahu alaihi wasallam hii hadithi alisali sala ya faradhi, fadamma yadahu, kakunja mkono wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza sala, masahaba wakamuuliza ahadatha fi salati shay'un, kuna chochote kimetokea kwenye sala? Yani tumekuona ukibana mkono, kaambe kuna kitu chochote kimetokea? Qala la, kaambia hapana, illa anna shaytana arada an yamurra baina yadayya, isipokuwa nilipokuwa nasali shaytani alikuwa yataka kupita mbele yangu. Na hapa kusudiwa shaytani gani? Jini. Fakhanaqtuhu hatta wajadtu barda lisanihi ala yadi, sema nikamnyonga. Shetani alikuwa yapita mbele ya Mtume sallam akamnyonga mpaka ulimi wake ukagusa mkono wa Mtume sallam, yani alimnyonga kikweli mpaka ulimi ukatoka nje ukagusa mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema wa aimullah, yani katika anwa za kiapo, wa aimullah, na apa kwa Allah, laula ma sabaqani ilayhi akhi Suleiman, lau sikuwa ndugu yangu Suleiman alinitangulia kwenye hili. Kwenye lipi? Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, ufalme ambao hauwezi kuwa na mwingine baada yangu. Na katika ufalme aliopewa ni kumiliki nani? Majini. Kwa hiyo hiyo alikuwa amehusishwa nani? Suleiman alayhi salam. Ndio Mtume akasema lau sikuwa Suleiman ametangulia, Basi lartubita ila sariyatin min sawari almasjid, tungemfunga ushetani kwenye kiguzo katika viguzo vya huu msikiti, hatta yatufa bihi wildanu ahli almadina, kisha watoto wa Madina, watoto wote waje wamuone, wamchezee, wazunguke. Lakini hili jambo amenitangulia nalo Suleiman. Faman istata'a, kisha Mtume akasema yule atakayeweza kufanya nini? Alla yahula bainahu wa baina alqiblati ahad, asiache baina yake na baina alqibla, yani sutra yoyote apite mbele yake, falyaf'al, basi afanye hivyo. Kuonesha mtu afaa ajitahidi kwenye jambo la sutra, usiswali bila sutra, yani fanya bidii isiwe waswali alafu mbele yako hakuna sutra yoyote. Wakana sallallahu alayhi wasallam yaqul, na ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nasi, mmoja wenu akisali baina yake kuna sutra ya mstiri na watu kupita mbele yake, fa arada ahadun, kisha mtu akataka an yajtaza baina yadayhi, kuvuka mbele yake baada ya kuwa sheka sutra, falyadfa fi nahrihi, basi amzuie kwa shingo yake, mzuie. Waliyadra mastataa, na amzuie kwa kadri anavyoweza, asimwache mtu kupita. Wa fi riwaya nyingine imekuja falyamna'hu marratayn, amzuie mara kwanza hasikia, amzuie tena mara pili. Fa in aba falyuqatilhu, akikataa basi ampige vita, yani apigane naye. Ikiwa hawezekani kupigana naye, pigana naye. Kuonesha jambo zito, mtu asipite mbele yako kama waswali. Fa innama huwa shaytan, kwa sababu huyo ni shaytani, shaytani yeye na shaytani huyo karini wake wote, kwa sababu wafanya kitendo kibaya cha kupita baina ama mbele ya mtu anayeswali. Kwa hii likaonesha uzito wa kuweka sutra. Ndio maana Sheikh Al-Albani akamili kwamba sutra ni nini? Ni wajibu. Na hizi hadithi ukiziangalia zipo wazi kwamba sutra ama dalili kuu zinakuwa kwamba sutra ni wajibu. Wakana yaqul, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema, law ya'lamu al-mar baina yaday al-musalli madha alayhi, lau mtu atajua ile dhambi na ile adhabu ambayo ataipata lau atapita mbele ya mwenye kuswali, lau mtu atajua hatari na jambo ambalo madha alayhi min al-ithm, madha alayhi min al-wabal, lau mtu atajua ile hatari na madhambi atakayoyapata na adhabu atakayoipata kwa kupita mbele ya mtu anayeswali, lakana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamurra baina yadayhi, basi angejua hivyo, basi angeona bora kwake ni kusimama siku 40, miaka 40, miezi 40, ni bora kuliko kupita mbele ya mtu anayeswali. Lau ungejua hatari iliyoko ukipita mbele ya mwenye kuswali, basi ungekhiarishwa kusimame miezi 40 ama siku 40 ama miaka 40, basi ungechagua kusimama. Hata kama mtu ataswali kwa miaka 40 mpaka amalize, ungekubali usimame kuliko kupita mbele yake kwa ile hatari ambayo utaipata baadaye. Kwa hiyo hii ni uzito na ikuonesha uzito wa mtu kupita mbele ya mtu anayeswali. Yaani mtu ashindwa kusubiri watu wamemaliza kuswali, basi wariaria utafikira na haraka na shughuli muhimu, kisha enda mpata labda yuko kahawani, ni mbio zote enda kutafuta kahawa. Ama mtu mbio hana la maana, yuenda kuangalia habari. Ni saa moja shangalia magharibi yachelewa, ataka kuwahi kuangalia habari. Ungejua hatari ya kupita mbele ya mwenye kuswali, hizo habari ungepitwa nazo zote, lakini ungekhiari usimame kwanza paka mtu amalize kuswali. Kwa hiyo mtu usisimame. Na pia wengine nao kuswali pahali ambapo hana sutra, pia nawe watatiza watu. Umeona watu wamemaliza kuswali, mbele yako kuna nafasi, kuna ukuta, songea mbele, wache watu wafanye nini, wapite. Mwingine naye asimama pale, kwa kazi yake kubloki watu, tuna haja swali kwenye sutra.
Kwa pia ukiona mtu yaswali bila sutra, jaribu kumtafutia sutra, mwekee kama kiti, mwekee. Kama wewe huna waleta adhkar, jitahidi kama uko mbele, jaribu kumblock yule mwenzako, mfanyie sutra mgongo wako na ajili yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hizi yaonesha wajib wa sutra kama alivyoashiria Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Tulivyosema usahihi ni kama alivyonukuu, ni wajib kuweka sutra na harakat ambazo zafungamana na sutra ama zafungamana na kipengele chochote katika sala, yaonesha kwamba hazina shida, na tumeashiria alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusongea paka kumbloki ule mbuzi, na pia kujibu salamu kwa ishara ni dalili pia kwamba ishara ama harakat chache hazina shida yoyote kwenye swala. Qala rahimahullahu ta'ala, ma yaqta'u as-salah, kinachokata swala. Qala wa kana yaqul, sema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema yaqta'u salatu au yaqta'u salata ar-rajuli idha lam yakun bayna yadayhi ka akhiratu ar-rahil al-mar'atu al-ha'id wal-himar wal-kalbu al-aswad. Yaqta'u salata ar-rajuli idha lam yakun bayna yadayhi ka akhirati ar-rahl al-mar'atu al-ha'id wal-himar wal-kalbu al-aswad. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, na hadith kwenye Sahih Muslim, yaqta'u salata ar-rajuli, yakata swala ya mtu, idha lam yakun baina yadayhi ka akhirati ar-rahl, ikiwa mbele yake ataswali bila sutra, basi ikiwa utaswali bila sutra basi itakata swala yako vitu hivi. Almar'atu alhaid, yani mwanamke mwenye hedhi akipita mbele yako, walhimar, na punda, walkalbu alaswad, na jibwa mweusi. Qala Abu Dharr radhiyallahu anhu asema, qultu ya Rasul Allah, nikasema kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasul Allah, ma balu al-aswad min al-ahmar, yani mbona mweusi si mwekundu, yani tofauti ya mweusi na mwekundu nini? Mbona kalbul aswad ndio wakati swala si kalbul ahmar? Faqala, akamwambia al-kalbul aswadu shaytanun, kwa sababu jibwa mweusi ni shaytan. Yani hii na hii ni dalili kwamba shaytan akijigeuza jibwa hujigeuza jibwa mweusi, kama vile wanga wakijigeuza paka huwa paka weusi, yani wapenda weusi weusi kwa sababu mambo yao giza giza, kama vile nyoyo zao zilivyojaa giza, wakapenda giza giza. Na hizi hadith yaqta'u salata ar-rajul idha lam yakun bayna yadayhi, maana yubtil. Je, maana yaqta hapa maana yubtil, yani mtu akipita mbele yake mwanamke ama jibwa mweusi swala yake yabatilika. Baadhi ya maulama wamechukua kwa dhahiri ya ilivyo, lakini wasahihu wallahu alam ni kwamba sio kwamba yabatilisha. Yaqta'u salata ar-rajuli bimaana yushghiluhu, na yampunguzia ajri yake. Maulama kama alivyonukuu At-Tabari aona kwamba kwa sababu gani hivi vitatu? Kwa sababu akasema mwanamke atakushughulisha, atakufitini. Sakufitini atakushughulisha na nini? Sala yako, ya kukatia ajri ya sala yako. Sio kwamba yabatilisha kwamba mwanamke akishakupita wafaa ufanye nini? Uregelee sala, la. Yani atakushughulisha na ajri yako. Hii ndio kauli ya aktharu ahli alilm, na ndio kauli ya Hanafia na Shafiia na Malikia. Wote wameenda kwamba kukata sala, wamefanya tawili ya kwamba murad bil qat'i ni naqs fi salah, yani atakupunguzia ajri ya sala yako. Kama punda akipita likipiga lile kelele lake litakushughulisha na sala, jibwa likibweka litakushughulisha na sala. Na pia hapa tupata umuhimu wa misikiti ikiwezekana isiwe kwa madirisha ya mbele, ambapo ni njia ya watu.
Sengine baadhi ya misikiti wasali madirisha mfunguliwe watu wapate upepo, alafu njiani sasa kwa pita balaa zote hapo, na wewe uko kwenye sala, wanawake wapita wakushughulisha na sala. Kwa hiyo hii kuonesha pia mtu afaa achunge, na hii pia onesha mtu kuswali sehemu ambayo haitamshughulisha na nini, na sala yake. To hapa ikaonesha karaha ya kupamba misikiti. Msikiti ukiwa umepamba sana umshughulisha mtu pia na nini, na sala. Ama kutafuta mwingine yuenda kununua mswala ule mzuri wenye mapambo mapambo, mchoro Kaaba mbele, alafu akiswali sasa akiangalia pale anaposujudu, hiyo anza kuichora ile Kaaba, kuangalia pale ndo Kaaba, yamshughulisha wengine. Ama wengine wenye fikra za kikhawarij wakiona hizi wakwambia hii msikiti hapa kuna msalaba, yani wajaribu kuchora kwenye picha yake, wengine wenye afkari hizo za kikhawarij. Almuhimu hizi hadithi zaashiria mtu asisali sehemu ambayo itamshughulisha, na hii Sheikh Al-Albani amezitaja kuonesha hizi zakata swala na usahihi kwa madhhab tatu, Malikia na Hanafia na Ash-Shafi'ia, kwamba si kukata swala kuikata swala, yani kuibatilisha, ni kupunguza naqs, ni naqsi ya ajri ya sala, na sio kwamba mwanamke akipita mbele ya sala yabatilisha. Na dalili kwamba mwanamke habatilishi sala, wa hadha alladhi ambao naona ni aqrab ila sawabi, wallahu alam, hadithi ya Aisha pia kwenye Sahih Muslim. Ndio maana al-Imam Muslim rahmatullahi alayhi kwenye sahihi yake alipotaja hii hadithi ya kukata sala, kisha akaifuatanisha na hadithi ya Aisha hii radhiyallahu anha, asema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusalli min al-layl, ilikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam akiswali usiku, wa ana mu'taridatun bainahu wa baina al-qibla, na mimi alikuwa na wapingamizi baina yake na nini, qibla, ka'tirad al-janaza, kama janaza. Wazi, jeneza huwa la wapi? Mbele yako kabisa, sio kwamba liko mbali sana. Kwa Aisha sengine alikuwa akilala na mtume afanya nini? Yasali, kuonesha hafanyi nini. Hii ni dalili jumhur akasema kuonesha mwanamke hafanyi nini, havunji swala. Ndio maana Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala alipoulizwa kuhusu mwanamke kuhusu hii hadithi akasema kalbul aswad yavunja swala, ama mwanamke havunji. Yani akashiria kwamba moyo wangu haukubali kwamba mwanamke yavunja swala kwa hadithi hii. Kwa sahihi mwanamke havunji swala. Na hizi hadithi tulizozitaja za sutra kuzuia zimekuja ni ama mtu yote wafaa ufanye nini, umzuie asipite mbele yako. Lakini hii hadithi ikashiria kwamba mwanamke ni zaidi, ni shadid, ni ashad kuliko mwanamume, lakini kwamba hukumu ya kupita mbele ya mtu anayesali wote ni nini, ni sawa. Lakini mwanamke umzuie zaidi, na hawa wengine usiwaruhusu kabisa majibwa kupita mbele yako unaposali. Na kama tulivyoashiria tukasema kwamba usahihi kwamba haibatiliki sala ikiwa atapita mbele yako, bali yani ile sala ni sahiha, lakini imekupungua katika ajri yake. Sababu baadhi ya mustashriqun chukua hii hadithi wakasema tumemfanisha mwanamke na nani, na jibwa na punda, tukamweka kwenye hukumu moja. La, hii tena baadhi ya hadithi imekuja almar'atu alhaid, na hapa kukatazwa mwanamke kwa wajhu al-akhas ni kwa ajili mwanamke atamfitini mwenye kusali, ni kwa ajili ya ile fitna ambayo atamfitini nayo, sio kwa dhati kwa kuwa ni mwanamke, ni kwa ajili atamfitini mwenye kusali, na usahihi ni kwamba atapunguza kwenye ajiri yake wala habatilishi sala. Waqala sallallahu alaihi wasallam ama as-salatu tijaha al-qabri. Tumalizie na hii, kisha wiki ijayo tutakuja kuzungumzia masala ya nia. Qala wa kana sallallahu alayhi wasallam yanha 'ani salati tijaha al-qabri, na ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akikataza kuswali kuelekea nini? Makaburi. Akikataza kuswali kuelekea makaburi. Fayaqul Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema la tusallu ila alquburi, musiswali kuelekea nini? Makaburi. Wala tajlisu alaiha, wala musikalie makaburi. Na hapa kuswali kuelekea makaburi ni iwe baina yako na makaburi hakuna nini? Hail, hakuna kizuizi, hakuna nini? Kizuizi. Maulama wengine waona iwe kuna mathalan ukuta wa msikiti alafu na ukuta wa makaburi, yani umefasilisha mfano mathalan msikiti alafu mbele kuna makaburi, lakini makaburi yana ukuta wake, haina shida hapo, hujaswali kuelekea makaburi kwa sababu kuna kizuizi. Sababu ukisema la tusallu ila alquburi moja kwa moja, hata kama kuna ukuta hakubasi, hatujui tunaelekea makaburi mangapi. La tusallu ila alquburi kuwe na ukuta. Na wengine wakaona hata ukuta mmoja wafanya nini? Watosha, hata ukuta mmoja watosha. Wallahu aalam, na hii ni aqrab ila sawab. Yani maana ukuta mmoja kama hapa msikitini tuna ukuta mbele, ukiwa na kaburi hatujaswali ila alqubur. Wallahu aalam, hii ndio aqrab ila sawabi, kwamba hata ukiswali, yani kilichokatazwa ni iwe hakuna baina yako na kaburi chochote, yani umeelekea moja kwa moja, umeelekea kaburi, hata kama wasali lillah, si shirk. Antabihu, yani si shirk, ni bid'a. Yani mtu ukiswali kuelekea kaburi, waswali lillah, lakini umeelekea kaburi ni bid'a. Lakini ukiswali kuliabudu lile kaburi, hapo ndio nini? Ndio shirk. Kwa hiyo sio kwamba kila anayeswali mbele yake kuna kaburi ni mshirikina. Tabihu, kwa ni mu'min lakini amefanya jambo la makosa, kule kulilekea tu, kule kulilekea. Hata kama ukisema mimi siliabudu ili kaburi, twajua huliabudu hilo kaburi, lakini madamu umelekea ni jambo la makosa, kwa sababu wafanana na ibada za wanane, za washirikina. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza kuswali kuelekea makaburi. Kwa mtu hafai anapokuwa yuwasali kuelekea kaburi hata kama yuwasali lillah, akawa nia yake ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini madamu ameelekea kaburi, basi hili jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam amelikataza. Na Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi ana kitabu chake chaitwa Tahdhiru Sajid min ittikhadhi al-qubur masajid, ni katika vitabu vizuri kwenye huu mlango. Sheikh Al-Albani ameandika kitabu chaitwa kumuonya, kumuhadharisha mwenye kusujudu, yani kusudia mwenye kusali kufanya misikiti ama kaburi kuwa ni misikiti. Na ikiwa kaburi lilijengwa mwanzo, kisha msikiti ukajengwa baadaye, yani ardhi ya makaburi kukajengwa msikiti pale kwenye makaburi, yafaa ivunjwe ni nini? Msikiti. Msikiti wafaa ufanye nini? Uvunjwe. Na ikiwa ni msikiti kisha kukaingizwa nini? Makaburi baadaye, basi yafaa litolewe nini? Ni kaburi. Wazi? Misikiti na makaburi ni sehemu mbili tofauti. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha watu waswali sunna kwenye majumba yao. Kwa taalili gani? La taj'alu buyutakum maqabir, musifanye nyumba zenu kama makaburi. Kwa nini? Kwa makaburini hakuswaliwi, makaburini hakusoma Qur'an. Sasa wewe ukifanya msikiti ndani ya makaburi, yani ufanya makaburi sehemu ya kuswalia, ambapo ni makatazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakataza. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuelekea makaburi watu wanaposali, na tumeashiria kwamba iwe hakuna kizuizi baina yako na makaburi. Ama ikiwa kuna kizuizi, basi sala biidhnillah ni sahiha. Wallahu ta'ala a'lam. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wasahbihi ajma'in.